Wewe ukiniposoa nitakupofuka na mimi wewe. Yaani huyu. Angekuwa sio chizi sasa na watoto hata 10 kwa ajili ya hizo chips mayai. Maana yake nini? Tunasumbuana sumbuana tu.
Wewe bwana.
Bora.
Sasa wewe mwenzangu kwani vipi rafiki yangu? Yaani mimi nasikia niko huko ndani nasikia kelele kama tupo kliniki. Eh?
Yaani mwanangu mpaka anajuta. Yaani mtoto kaamka hapo kilio chote anataka chips mayai. Chips mayai mimi naipata wapi asubuhi asubuhi yote?
Huyu mzembe nini huyu?
Sinashangaa.
Sasa wewe chips mayai sasa hivi kwa nini asiulizie vitumbua? Chips mayai sasa hivi asubuhi unaenda kupata wapi sasa hivi?
Au miogo.
Au miogo eh?
Mapupu labda kidogo expensive. Wewe bora umekuja mueleweshe wewe. Maana mimi siwezi kuelewana naye.
Sasa na wewe wakati mwingine unakosea sehemu ndogo sana. Umeelewa sijui? Kila siku nakwambia huyu huwezi kumuelewesha hivi hivi kwa mdomo, lazima umueleweshe vizuri kwa ishara.
Nimeshamwambia sana kwa maneno kwamba bwana saizi hakuna sehemu wanapouza hizo chips mayai. Yeye hataki kunielewa. Wewe basi tumia hiyo nafasi kumuelewesha, mwambie.
We, Nuru, Nuru, chipsi mayai kumenya hivi, kile kiazi unakimenya, unagonga pa, yani yai kwenye yai.
Unamwambia umesimama huko mbali, nenda msogelee pale pale karibu. Hivyo kwa mbali kunakuwa na ukungu hapa katikati. Unajua kiziwi unakuwa na ukungu. Kwa hiyo nenda pale katikati close. Ongea naye.
We, sina uzembe huo mimi. Kwani nifikia kwa wewe? Mimi nimemsahau huyo. Nipigwe sasa hivi vibao asubuhi asubuhi nivimbe mashavu hivi.
Sasa hivi ni shemeji yako, hawezi kukupiga.
Ah, wewe huyu ana vibao kama mwalimu wa madrasa huyo.
Mwenyewe jana kanikosa na iti kimoja hicho mwanangu kikapiga ukuta.
Kile kibao. Unaona kiganja kama bakuli.
Chips mayai tutapata wapi sasa hizi?
Sasa mimi natoa wazo kidogo. Kimsingi mimi naona kwa kelele hizi, faida hizi hatupi sisi tu, wengine ni kero kwao majirani.
Kabisa.
Twende tukamtafutia hayo mayai tumkaangie tumpe.
Kwa maana hela unatoa wewe, kwa hiyo tunaenda huko kutafuta, mimi nakusindikiza.
Mzigo si wako baba. Baki nao basi.
Kabisa najua mwanangu hapo unanisaidia. Yaani hapo ndio muongee kama kibinadamu. Huo ndio utu. Tunatakiwa tuishi kwa kusaidiana.
Ndio. Twende basi.
Oye Nuru, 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 tunaenda kuchukua hiyo chips chacha mayai tunakuja.
Mayai.
Nuru alikuwa na ujauzito.
We.
Ananiwa sasa bana.
Sasa ya nini? Inatoka wapi hiyo sasa? Hebu endelea.
Sikuwa najua kabisa ni nani haswa anatembea naye, na kulingana na hali ya mdogo wangu nisingeweza kumuuliza chochote. Mara kwa mara nilifanya mawindo, lakini sikufanikiwa mjumbe, mpaka leo nilipomjua mhusika ni nani.
Bro, sikiliza. Mimi sijawahi kushiriki chochote na mdogo wako. Na kujuana kwenyewe, yani nimejuana naye hamna hata muda mrefu. Huyu hapa anajua kila kitu. Na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu mimi hapa namlamba na changa. Mimi sina ujauzito wangu. Eti sina ujauzito usio wa kwangu mimi.
Sawa, ujauzito sio kwako, lakini huyu binti amekutwa nyumbani kwako, au sio huyu Nuru? Hiyo ni ushahidi tosha kwamba wewe ndiye unamribuni mrubuni huyu binti, mara unachukua hichi, mara chipsi, mara peremende, mara pipi, ili mradi tu ukizi au ufanikishe yale malengo yako. Unakataje?
Oya, sawa. Mimi hapa ndio jamani, najitahidini sana kuwaelewesha waungwana wangu, lakini nyinyi mnashindwa kunielewa. Mimi hapa myself service and I sijawahi kufanya naye kitu chochote, na huu ujauzito mimi sio wangu. Oya blaza, sema ukweli hapa.
Umchukue umuoe akae nyumbani kwako, pika pakua, lala amka, au nikufungulie kesi ya ubakaji.
Hey! Uzuri uzuri.
Chips mayai.
30 years. Ah, we mimi
Mezidi chika pakuwa.
nitakuwa nishajenga hiyo. Kitoka nitakuwa nishajenga na watoto.
Una roho mbaya wewe. Utampata wapi yani? Utampata wapi kama yule mwenye uchizi kama ule?
We bwana,
Nimpende animpende.
naona nishachoka hapa. Hebu mpigie simu kwanza. Ha? Kwani ina maana wewe mzee hauna namba zake nini?
Nampigiaje simu mtu kiziwi? Alafu sikiliza, kama hutaki kunisaidia Naomba usiambatane na mimi. Geuka nyuma, rudi nyumbani. Kimbunga mkubwa wewe.
Wewe babu, hebu nisikilize mimi. Kimbungambunga mwenyewe. Alafu mimi nishakushauri ndugu yangu, tafuta mwanamke mwenye masikio. Haya sasa. Yaani mimi naamini kabisa leo hii kama shemeji angekuwa na simu wala sisi tusingekuwa tunahangaika kiasi hiki.
Wewe mwenye masikio tembo. Wewe huko amekuita nani? Mbona umekuja huko kama umekuja kutibua mambo wakati tupo katika jambo la serious mzee?
Na ukiona hivyo mambo yenyewe hayaeleweki, na ndio maana mimi nayatibua.
Basi nifanye hivi, ili jambo lako kweli alikuhusu. Acha mimi napambana nalo mwenyewe. Wewe tembea.
Sawa babu, hiyo haina shida. Mimi sinirudi nyumbani, lakini kaa utambue kabisa nikirudi nyumbani yale mayai naenda kuyakaanga.
We, ukale mayai, kayale uone ndio utajua uchizi wangu. Ule mayai ya Nuru. We, subutu.
Ende subutu yakaange mayai ya Nuru. We. Yale mayai ya Nuru yale. Eti mwenyewe unajifanya una mahaba kwa mahaba gani?
Wewe jamaa una wivu sana.
Kwa mwanamke gani wivu nisumbue wewe?
Yule yule mwanamke ambaye ulimtongoza mwisho wa siku akakupiga bonge la kambao. Waya! Ukavimba. Huyo huyo. Sasa hivi sasa unaona wivu kwa sababu mimi goma limekuja kwangu. Acha wivu wa kiboya.
Wewe kumbe taila wewe, nishakuona bwana.
Wewe ndo taila.
Wewe ndo taila sasa.
Acha basi mimi nahangaika na taila.
Sasa unaenda wapi sasa?
Naenda kutafuta taila mwenzangu.
Wapi?
Huko huko.
Wewe unajielewa kweli wewe? Huyu uko sawa kweli huyu?
Vipi? Huwezi amini. Nani?
Mbona tunapishana sasa baba vipi?
Huyu bwana kaibu yuko na mshikaji mwanangu. Aya, umeona?
Tunafanyaje?
Kumbe sisi tunahangaika, kumbe mambo ni mengi.
Twende bwana yetu. Sizuba hivi hivi sasa au?
Ngoja ngoja kwanza sasa wapite kwanza.
Baba, umerudi?
Yes, my son, my daughter, pupils, student o'clock.
Yuko?
Nani?
Ah, yule pale kacha miguu nje. Shika simu yako inaita.
Wewe umeona wapi malaika akatumia simu?
Wewe malaika gani?
Malaika Matipwili.
Malaika Matipwili. Twende ndani ukanibariki.
We baba, tuzungumze kiume, anaisha tu haya ndugu yangu.
Mama, mjomba yule.